Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ma'a at-tabib, tuba laka ayuha at-tabib. Daktari, hongera, pongezi ewe daktari. Yanbaghi laka an tahmida Allah ta'ala idh ja'alaka lilkhairi miftahan, inatakikana umhimidi Allah kwa kuwa amekufanya ewe daktari kwa hii kheri kwamba wewe ni funguo, walilafiyati sababa, na kwa afya za watu kwamba wewe ni sababu. Ushkuru Allah subhanahu an ja'ala liqa'aka mutma'innan lilqalbi. Faham daktari kwamba unawajibika kumshukuru Allah, mshukuru Allah azza wa jalla kwa kukufanya mtu kukutana na wewe ndio utulivu wa moyo wake. Muskinan linnafs, tena mwenye kuupa utulivu moyo na nafsi ya mtu. Mukhaffifan lilalam, ni mwenye kupunguza machungu na maumivu. Muda mwingine mtu anakuwa na msononeko na mawazo na nafsi yake haiko sawa mpaka kutana na daktari ambaye ni wewe. Muda mwingine mtu nafsi yake inakuwa ina wasiwasi, haina amani, yamenisibu hayajanisibu, vile alivyonitafuna mdudu yule, alivyoninyata. Muda mwingine mtu anakuwa na maumivu ya nafsi mpaka anapokutana na daktari akamuelezea jambo lake, akautuliza moyo wake. Wahmadallaha aidan an aanaka litudkhila as-surura ila alqulubi alkaiba, pia mhimidi Allah azza wa jalla kukusaidia wewe kwamba una uwezo wa kuingiza furaha katika nyoyo zenye huzuni kubwa. Watusilu albasma ila shifah alyabisa, na kuweka tabasamu kwenye ndimi au midomo ambayo imekauka, haina furaha, imenuna. Walwujuhi alabisa, na sura ambazo zimekasirika. We daktari, baada ya kutoka kwako mgonjwa yule akawa na furaha na uso wake umekunjuka. Wa hadha tawfiqun min Allah ta'ala, na hii ni tawfiki itokayo kwa Allah. Wa ni'matun jalilan min baina ni'amihi alkathira alayka, na neema iliyokuwa yenye utukufu baina neema zake Allah ambazo zilizokuwa nyingi juu yako. Fa fil hadithi alladhi akhrajahu Ibn Abi Dunya bi isnadin hasan, katika hadithi ambayo ameitaja Ibn Abi Dunya kwa isnadi ambayo ni nzuri, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalul a'mal an tudkhila ala akhika almu'min sururan. Amal iliyokuwa bora mno, amal iliyokuwa bora mno ni kuingiza kwa ndugu yako mu'min furaha. Mtu akawa amekasirika, amehuzunika, hana utulivu, ukampa utulivu, ukampa furaha, ukampa amani. Mtume anasema afdalul a'mal an tudkhila ala akhika almu'min sururan. Alhadith. Wa akhraj Ibn Majah an Anas radhiyallahu anhu biisnad hasan qala, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna minan nasi mafatiha lilkhairi, hakika wapo katika watu ambao ni funguo za khairi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna minan nasi mafatiha lilkhair, hakika wapo katika watu ambao ni funguo za khairi. Maghaliqan lisharri, ni wenye kufunga shari. Wa inna minan nasi mafatiha lisharri, na hakika wapo katika watu ambao ni funguo za shari. Maghaliqan lilkhair, tena wenye kuzifunga khairi. Fatuba liman ja'ala Allah mafatih alkhair ala yadayhi, pongezi, furaha kwa yule ambaye Allah amejalia katika mikono yake kuwa ni funguo za khairi. Wa wailul liman ja'ala mafatih ash-sharri ala yadayhi, na makemeo makali ole wake yule ambaye Allah liman ju'ila au liman ja'ala mafatih ash-sharri, kwa yule ambaye ja'ala Allah amejalia mafatih ash-sharri ala yadayhi, funguo za shari katika mikono yake. Alaysat hadhihi ni'ma tastawjibu ash-shukr, hivi haikuwa hii ambayo uko nayo wewe daktari ni neema ambayo inawajibika neema hiyo kushukuriwa. Shukru lillahi jalla wa ala la yakunu billisani faqat, na kumshukuru Allah azza wa jalla haiko ulimi tu, bal bilqalbi qabla al-lisan, bali kwa moyo kabla ya ulimi, thumma biljawarih, kisha kwa viungo kulliha vyote, taa wa inqiyadan wa itqanan lil'amal.
Iwe ni utiifu na kufata mwongozo wa Allah na kuifanya uzuri amali yake. Daktari lazima awe amesoma na kujua vizuri kazi yake ya daktari, wa muraqaba lillahi ta'ala fihi, na kumchunga Allah azza wa jalla ndani yake. Faman shakara Allah bililmi nafaa ibadallahi ta'ala bihi, yule ambaye atakimshukuru Allah kwa kumpa ilmu, Allah atanufaisha waja wake kupitia mtu huyo, tawjihan wa irshadan wa nushan wa mualaja wa ghairi dhalika, kwa kuongoza na kuelekeza na kutoa nasaha na kuwatibu na mengine yasiyokuwa hayo. Wama a'zamu ajri at-tabib idha khalasat niyyatuhu, na ujira mkubwa ulioje wa daktari ikiwa itakuwa safi nia yake. Lau kama daktari atamkusudia Allah azza wa jalla kwa kuwahuisha waja wake kwa taufiki ya Allah, kwa kuwaponyesha waja wake, ujira wake ni mkubwa mno mbele ya Allah. Wama ajzalu mathubati idha nasaha fi amalihi, na thawabu nyingi zilioje atazozipata daktari atapokuwa amenasihi katika kazi yake. Inna qiyamahu bil amal, kule kusimama kwake daktari kwa kuifanya kazi yake ya kutibu, wa huwa yash'uru annahu yaqumu biwajibin shar'iyyin, naye akiwa anajua anasimamia wajibu wa kisheria, wa yuaddi ta'atan lillahi ta'ala, na anatekeleza utiifu wa Allah, wa yataqarrabu ilayhi bi'amalin salih, na akawa anajua kwamba anajikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa amali njema. Dhalika yaj'aluhu yastash'iru 'azama al-mathuba, hilo linamfanya yeye ahisi ujira wa malipo atakayoyapata mbele ya Allah. Fayatma'innu qalbuhu, basi moyo wake ukatulizana, wataskunu nafsuhu, na nafsi yake ikapata utulivu. Mahma laqa min dhiqin wa mashaqqa, kwa vyovyote atapokumbana daktari huyo na dhiki na shida. Kuna muda mwingine anakutana hali ngumu, mgonjwa jeuri, mwenye mazito, mwenye tabu. Falahu al-ajru ala kulli nadharatin fahisa yuhaddiquha fi mawdi'i al-alam, daktari anaujira kwa kila mtazamo, yani nadharatin fahisa, ule upekuzi anaofanya, yuhaddiquha fi mawdi'i al-alam, anautazama na kutoa jicho lake katika sehemu ya maumivu. Mtu anasema anaumwa katika mguu wake, akafanya tafiti yake, akaweka vifaa vyake, ana ujira katika hilo. Walahu al-ajru ala kulli lamsatin li'irqin au 'udhin yata'allam, ana ujira daktari kwa kila mguso anaogusa katika mfupa au kiungo ambacho mtu anaumia kwa kiungo hicho. Wa ala kulli waqfatin ila janibi almarid talat am qasarat, na kwa kila kisimamo upande wa mgonjwa, kiwe kisimamo hicho ni kirefu au kifupi. Wa ala kulli kalimatin raqiqa haniya yasqi biha lilmarid gharsa alalam, na kwa kila neno laini ambalo lenye upole akawa anammiminia kwa neno hilo mgonjwa na kutibu ile gharsa alalam, kwa kuweka mbegu nzuri ya matumaini. Ikawa daktari amekutana na mgonjwa ambaye anahitaji kuliwazwa, mgonjwa ambaye anahitaji mwongozo, akatoa mwongozo, maelekezo kwa mgonjwa huyo, ana ujira. Wa yunaffisu lahu fil ajal, na akampa faraja yeye katika muda wa mbele au matumaini. Inna bi'at amali at-tabib la taghlu min al-mughannisati wal-muz'ijati ma bayna raihati al-mustashfiyat wal-awdiyati wal-mahalil at-tibbiyya wa nahwiha. Hakika mazingira ya kazi ya daktari haipukani na vitu vyenye kukera, vyenye kusumbua, baina ya harufu ile ambayo inapatikana hospitali na yale madawa na mashindano ya kidaktari ambayo yanatumika. Akiingia mtu katika sehemu ambazo wanazofanya kazi madaktari, anakutana na harufu, anakutana madawa yaliyotumika, anakutana hali, muda mwingine mgonjwa na donda chafu baya linanuka. Wa baina manadhiri almardha bishatta anwa'ihim mimman yainu min qalbi, na baina muonekano wa wale wagonjwa kwa aina mbalimbali, wako ambao wanasikitika mtu katika moyo wake. Wa mimman la yaqwa ala sahbi alhawai wa ikhraji, na yuko ambaye hana nguvu juu ya kupumua kwa kuitoa hewa na kuingiza ndani. Wa mimman aninuhu yamla'u alqa'ati, na wale ambao manunguniko yao yanajaza zile sehemu za madaktari, yani katika hospitali. Wa min ba'dhi atrafihi mabtura au ba'dhi uyunihi mughatta, na wale ambao katika baadhi ya ncha zao za viungo vyao tayari shaharibiwa, Au baadhi ya macho yao yamefumbwa, yani mtu muonekano wake kumtazama wewe mtu wa kawaida unapata shida. Au jabhatuhu muntafikha, au paji lake la uso limetoka, limejitokeza, limevimba. Au yadhharu waramuhu liliyan, au yumkinu fi dakhil aljismi, au ikawa uvimbe wake unadhihiri nje unaonekana. Au yakmunu fi dakhil aljism, au kawa ule uvimbe na yale maumivu yapo ndani ya mwili. Au ghairi dhalika min sunufi alalam, au mengine yasiokuwa hayo katika aina mbalimbali za maumivu. Nasalullah alafiya wassalama minha mimma qad yamna'u almar'u shahiyya at'am, mambo ambayo mtu akikumbana nayo yanaweza yakamnyima ile hamu ya chakula au ladhatul manam. Da mwingine mtu anakutana kitu, anakutana mgonjwa mpaka ladha ya kulala inatoweka. Innaha bi'atun mujahada wa musabara wa ihtisab, hiyo ni hali ya mtu kupambana na nafsi yake na kuisubirisha nafsi yake na kutaraji ujira mbele ya Allah. Idha jahada at-tabibu fiha nafsahu wa sabara wa sabara wahtasab kana ajruhu adhiman, anapoipigania daktari ndani yake hali hiyo nafsi yake akaisubirisha mno na akasubiri na akataraji kwa hilo jambo ujira, basi ujira wake utakuwa mkubwa mbele ya Allah. Wa khairuhu amiman, na khairi yake itakuwa ni yenye kuenea. Walhajat lahu al-alsina biddu'a bil khair wat tawfiq, wallahi na ndimi nyingi zitakuwa zinamuombea kwa Allah dua mbalimbali na khairi na kuwafikishwa. Wama inda Allah ta'ala khairul lahu wa abqa, na kile kilichopo kwa Allah ni bora kwa kile daktari huyo na chenye kubakia. Wama inda Allah ta'ala khairul lil abrar, na kile ambacho kipo kwa Allah azza wa jalla ni bora kwa wale watu ambao ni wema. Nasalullah bimanni wa karamihi an yahfadha atibbaana, Allah tunamwomba wahifadhi madaktari wetu, awape nguvu, awape uwezo, na wale ambao wenye kusomea fani hii awatie wepesi na ufahamu mzuri, waweze kuwa madaktari wema katika jamii zetu na nchi zetu. Innahu waliyu dhalika walqadir alayh, wallahu a'lam.